Ombea hata wafanyakazi wako ambao umewaajiri. Ombe utakaso. Ombe neema ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Roho Mtakatifu anapenda kukaa mahali pasafi. Mara nyingi matendo yetu yanazuia madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi sana mambo wa kadha yanazuia usafi ndani yetu, ndio yanayozuia usafi wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Inaomba unisome kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Unasikia, sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu.
Ni jengo la Mungu.
Sisi ni jengo la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba urudie tena pale.
Narudia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Uelewe sisi tumewekwa kwa kusudi la Mungu. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu.
Ninyi ni shamba la Mungu.
Sisi ni shamba la Mungu. Kuna kitu Mungu anapanda ndani yetu. Kuna karama imepandwa ndani yako haifanyi kazi mpaka leo. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna hatima iko ndani yako. Hatima ya mtu iko ndani ya mtu, imepandwa ndani yako. Kwa hiyo unapofeli maisha, unapoona vitu vimegoma viendi katika maisha yako, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi anza kulaumu watu. Usiwahi kukimbilia kulaumu watu. Tafakari, je, mimi ni nani mbele za Mungu? Mungu ameniweka kwa kusudi gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kama utaishi huku duniani na haujui kama we ni shamba la Mungu, kuna mbegu inatakiwa ipande kwako, uelewe kabisa mambo yako yatakuwa ni magumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana nasema kila atakachopanda mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda ukaidi utavuna ukaidi. Ukipanda baraka utavuna nini? Baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu jihoji hapo ulipo, moyo wako unazalisha kitu gani? Wewe ni shamba la Mungu, moyo wako unachozalisha ni kitu gani? Kwenye familia unazalisha nini? Mapigano. Unazalisha nini? Roho mbaya. Unazalisha nini? Chuki. Moyo wako ni kiwanda cha nini? Cha mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ili ubarikiwe na baraka za Mungu, tafakari kwenye moyo wako kwanza. Unazalisha kitu gani? Roho wa Mungu yuko ndani wako. Na Roho wa Mungu elewa anakaa mahali patakatifu, pasafi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inaweza kugota kwako kimaisha, kutoenda kimaisha, kutokufanikiwa kwa maisha. Kuna kitu ndani yako, moyo wako unakizalisha kisichokuwa cha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako unazalisha kiu ya uzinzi. Moyo wako unazalisha kiu ya masengenyo. Moyo wako unazalisha kiu ya kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na unaelewa nasema sisi ni shamba la Mungu. Endelea pale mtumishi.
Ni jengo la Mungu.
Sisi ni jengo la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Emsema mimi ni jengo la Mungu. Na ukitaka kujua wewe ni jengo la Mungu, angalia Yesu aliingia hekaluni. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya alipoingia hekaluni akakuta nyumba. Emsema nyumba. Nyumba ni nini? Si jengo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaingia hekaluni akakuta nyumba ya baba yake imejaa wapangaji. Bwana Yesu asaidie sana. Kila aina ya wapangaji. Bwana Yesu asaidie sana.
Inauza bidhaa mbalimbali, kamari, ulevi, zinaa, kila kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko anasema hakuwa na amani na wale watu, akaingia akapindua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ingia ndani yangu siku ya leo, ondoa kila ambacho kisicho cha Mungu ndani yangu. Amen. Sikiliza, kuna jambo la shetani limekaa ndani yako, limezuia jambo la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio limetawala, linakucontrol vitu vizuri vya Mungu vione, unapata magumu kutoka kwa Ibilisi kwa sababu kuna jambo la shetani limekaa ndani yako. Hauvuni kilicho cha Mungu, unavuna vilivyoko vya shetani. Kazi ya shetani ni kuua, ni kuchinja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na kubariki. Ni kuharibu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Ninaomba rehema leo. Ninaomba unisaidie leo. Damu ya utakaso ikae ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu jioni ya leo, ukanene mema kwa ajili ya maisha yao. Sema e Bwana Yesu, nakuhitaji jioni ya leo, ukae ndani yangu, uniongoze kwa ajili ya maisha yangu hapa duniani. Amen. Mtu mmoja mpe Yesu sadaka ya